Hamasa mnazozifanya hizi, maana mmeanza tangu jana kwenye Chatima na leo hii mpo huku. Hongereni sana.
Asante sana. Ni unajua nchi hii mpira upo Simba na sisi ndio shughuli yenyewe. Yaani ukisikia upele uko kwa mkunaji, maana yake mpira hamasa ipo ndani ya Simba Sports Club. Umeona wakati tuko Mwanza mji ulikuwa umepoa na nyinyi waandishi wa habari mlikuwa mmepoa. Tumeingia ule mji kutoka Mwanza jana, tumeanzia pale Mbweni kwenye kituo cha watoto yatima, tumefanya giving back to the society, tumeweza kutoa kidogo misaada kwa watoto wetu wanaohitaji. Leo tupo hapa Bomba Mbili Ukonga kwa ajili ya kufungua tawi, lakini iwe ndio sehemu ya kuanzia kufungua hamasa kuelekea kimataifa. Tarehe 27 ni Simba dhidi ya Bravos FC ya pale nchini Angola, timu ambayo watu wanachukulia kawaida, lakini timu kubwa, timu ngumu ambayo sisi wakubwa wa Afrika, timu namba 7 ya Afrika Simba Sports Club, hawa si size yetu, hawa namna ambavyo wanaweza wakaondoka bila kupata kipigo pale Benjamin Mkapa. Kikubwa ni rai yangu wana Simba, wanachama, mashabiki, tutokeza kwa wingi siku ya tarehe 27, itakuwa siku ya Jumatano pale Benjamin Mkapa, ili kuja kuiunga timu yetu mkono kuhakikisha kwamba Steven Desse Mukwala, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo Ateba, kuhakikisha kwamba atimiza majukumu yake ndani ya uwanja. Kwa kikosi ambacho tunacho, kwa ubora ambao tunao kikosi chetu, tunaamini kabisa Bravos FC tutamnyoa pale Benjamin Mkapa kama ambavyo wamenyolewa wakubwa wengine wote ambao washapita pale
Dr. Mo, mechi yenu ya kwanza mnafanyia nyumbani, mnaona matokeo kupata mazuri kweli?
kabisa. Yani huwa sisi sio mara ya kwanza kuanzia nyumbani, unanielewa? Na sisi kwenye michuano ya kimataifa tuko matured enough, tumeshakomaa vya kutosha. Hii tumeshacheza kwenye quarter final ya CAF Champions League mara tatu, lakini pia tumeshacheza kwenye quarter final ya CAF Confederation Cup mara moja, unanielewa? Maana yake tuko matured, tunajua jinsi, we know how to go through this with this competition. Tunajua namna ambavyo tunakwenda nayo, approach ipi ambayo tutaifanya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kwenye michezo mitatu ya nyumbani na michezo mitatu ya away, kuhakikisha kwamba tunapata pointi nzuri ambazo zitatoka nafasi nzuri ya sisi kwenda kwenye hatua inayofuata ambayo ni ya robo finali. Concentration yetu kubwa ni sisi kuvuka hii hatua kwenda hatua nyingine zaidi, kwa sababu Simba Sports Club ndio alama ya mpira wa miguu Tanzania, ndio alama ya mpira wa miguu Afrika. Kwa binafsi, kwa kikosi ambacho tunacho, wachezaji ambao tunao, wakina Steven Desse Mukwala, Lionel Ateba na mabao matatu, Jean Charles Ahoua na mabao tano, ana assist nne, lakini tunaye mtu kama Diblo Fernandes Mavambo na wengineo, plus mwalimu wa walimu Fadlu Davids, unaona vizuri, na benchi yake la ufundi. Tunaamini kabisa mbeba maono huyu atatuvusha salama kwenda kwenye hatua inayofuata ya robo finali ya CAF Confederation Cup msimu huu, na msimu huu ndio msimu ambao Simba anatakiwa tufike finali.
Ukizungumzia timu ambayo inaongoza sana kwa hamasa ni Simba. Kipi ambacho kiliwashawishi ama kiliwafanya mpaka msukumwe kuenda kufanya haya mambo ya hamasa?
Mashabiki wa Simba ni real fans, ni mashabiki ambao ni die hard fans, ni mashabiki ambao wa ukweli, ni mashabiki ambao kuna fikiria hatuna kombe mwaka wa tatu, unajua, lakini bado uwanja tunajaza, hamasa tunafanya na uwanjani tunakwenda, kwa sababu ni mashabiki ambao tunapenda timu yetu, ni mashabiki tunapenda mpira wa miguu, ni mashabiki ambao tuna mahaba mazito na klabu yetu sisi, unanielewa? Understand? Kwa hiyo wenzetu wao wakifungwa mechi moja tu hawaendi uwanjani. Sisi mwaka wa tatu hatuna ubingwa, lakini uwanja tunajaza, hamasa tunafanya, kwa sababu ni real fans, ni mafans wa kweli, sio mafans feki. Wao wana mafans feki, ndio maana wao wanakuwa wanyonge wanyonge. Hata mchezo wa kesho hawajazi uwanja, nakwambia, angalia uwanja hautojaa mchezo wa kesho. Mpaka dakika hii tiketi zao zimedoda, hujui zimedoda, zinunuliwi tiketi 3,000 wanagawa mpaka bure pale Jangwani.
Mbona anazitambaza pesa?
Ukienda zipo za bure Jangwani pale wanagawa kuanzia jana, kwani hujui?
Ah, Dr. Mo.
Mimi nilikuwa Mwanza nimepata taarifa, wewe Dar es Salaam unashindwa kujua. Wanagawa tiketi, wameshusha mpaka shilingi 3,000, si aibu hiyo? Wewe timu ya CAF Champions League, ligi ya bingwa ukaiona kwa shilingi 3,000, si aibu hiyo?
Wanataka wafikia hali ya chini.
Kuna kitu wamepoteza mvuto, timu yao haina mvuto, timu yao haina ushawishi. Afisa habari wao Ally Kamwe na jopo lake hawana ushawishi, hawana influence kwa watu. Sisi Ahmed Ally anaweza akatuambia tulipie 50,000 na tukalipia
Kwa tiketi moja.
na tukajaza, hey! Kwa sababu ana influence.
Hiyo mzunguko tu hiyo.
Yaani mzunguko anaweza Ahmed Ally akaamka asubuhi kesho akatuambia tulipie tiketi 50,000 mzunguko na tukalipia, kwa sababu ana influence, ana mahaba, ana ushawishi na mashabiki wa klabu ya Simba, tunampenda, tunamkubali. Kwa wao viongozi wao ushawishi huo hawana, ndio maana leo hii tiketi 3,000 mchezo wa CAF Champions League 3,000 kweli, buku buku tatu. Mimi mwenyewe bando langu 3,000 mimi mwenyewe kwa mwezi bando laki na hamsini kwa mwezi, hiyo 3,000 ni ndogo sana
Hauwezi ukamuona Ahoua kwa shilingi 3,000.
eh?
Hauwezi ukamuona Ahoua kwa 3,000.
Wewe ni kama Jean Charles Ahoua MVP huyu kutoka nchini Ivory Coast, most valuable player, ana most assist, ana assist 4, ana goli 5, na nzuri, ni mchezaji mwenye quality kubwa. Ukamwona Diblo Fernandez Mavambo.
Ukamwone Lionel Messi, Cristiano Ronaldo Ateba, ukamwone Steven Desse Mukwala, shabiki mchezaji mrefu kuliko goli, ukamwone Che Malone Fondoh, ukamwone Baba Esther Shomari Kapombe, show me the way, Mohamed Hussein, ukamwone Pimpi Musa Kamara, golikipa bora Afrika kwa shilingi 3,000. Haiwezekani, mimi najiuzuru. Haiwezekani.
Mo, jezi zimeweza kuisha. Na mtazamo wenu ni kujaza uwanja. Je, tufikiria ama tutarajia kuona mkivaa jezi zenu za msimu wa ligi?
Jezi zinaongezeka. Sandaini amesema anaongeza jezi. Zimewahi kuisha hizi zilizokuja, ameprint zingine kabla ya mechi yetu. Zitakuwepo nyingi na kila mwana Zitawahi na kila mwana Simba atapata jezi zake.
Zitawahi?
Jezi zipo za kutosha. Kila mwana Simba aende kwa Sandaeni ambaye ni mzabuni wetu na supplier wetu aweze kupata jezi yake mpya original kwa bei ya shilingi 45,000, na tukutane tarehe 27 pale Benjamin Mkapa saa 10 kamili, saa 5 asubuhi. Mimi asubuhi nikiamka siku hiyo nakunywa supu mimi na familia yangu, supu nzuri ya chapati mbili. Kimaliza supu naoga vizuri na kwenda kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali ya mtaa. Nikimaliza kupiga kura niko jezi yangu ya Simba. Baada ya hapo safari Benjamin Mkapa kwenda kumtizama Dibla Fernandes Mavambo pamoja na Lionel Messi, Cristiano Ronaldo Ateba.
Mr. Mo, matarajio yenu kama mashabiki katika msimu huu na kuelekea msimu ujao ni yapi?
Matarajio yetu ni makubwa. Msimu huu kwanza tunataka tuchukue ubingwa wa NBC Premier League. So far mpaka dakika hii tuna alama 28. Tupo kileleni, tunaongoza ligi, tuna magoli 22. Ndio timu pekee ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu yote barani Afrika unayojua wewe, kuliko timu yote Tanzania unayojua wewe. Tuna magoli 22 mpaka dakika hii. Ndio timu ambayo imefunga magoli machache mpaka dakika hii. Ndio timu pekee ambayo inaongoza ligi kwa kileleni. Uongo? Yes, na kwa matukio manake tunataka tuchukue ubingwa wa NBC Premier League. Lakini vile vile tunataka tuchukue kombe la FA, manake kombe la shirikisho barani Afrika tuweze kuchukua. Lakini pia tunataka tuchukue kombe la CRDB Federation Cup, kombe la shirikisho ambalo mwaka jana tulikosa bado kwa Mashujaa. Mwaka huu kila kombe ambalo Simba Sports Club tunataka tuchukue. Hapa malengo yetu kama mashabiki wa Simba.
Malizie, walete mashabiki wa Simba kuelekea mechi ya Mkapa.
Mashabiki wa Simba waje kwa wingi kwa siku ya mchezo, wajitokeze, waje Benjamin Mkapa wamuone Fadlu. Tuipeleke timu yetu kwenye hatua inayofuata, sababu tukishinda mechi ya Benjamin Mkapa hiyo moja itatupa chachu kushinda mechi yetu ya away ya tena dhidi ya Constantine ambayo tutacheza kule Tunisia.
Shukrani sana.
Mpira. Kama unataka ufanye fitina, tumia fitina ya kimpira. Usilete siasa, usitumie sijui vyombo vya serikali kuleta kwenye mpira. Ndio mada yangu kubwa. Kama unataka ufanye fitina, tumia fitina za kimpira. Kwani mpira fitina si zinawezekana? Basi tunaona ndugu zetu wanachukua ubingwa kila siku kupitia fitina. Ndugu zetu hao waoni, ndugu zetu wanatia hela kila siku fitina, wanapata matokeo. Kama unataka fitina, tia fitina za kimpira. Sikiliza, narudia tena, nisikize kwa makini. Huu msimu msimu wetu sisi. Huu msimu msimu wetu kivyo vyote ubingwa sisi tunachukua kivyo vyote. Watake tunachukua, wasitake tunachukua, wakiloga tunawachai zaidi ya wao. Mpira hawatuwezi, wakinunua tuna hela zaidi ya wao. Yaani lazima msimu tuchukue ubingwa, tumeamua. Simba ikitaka ubingwa hakuna timu yote inaweza ikazoea Simba isichukue ubingwa katika nchi ya Tanzania. Simba ikitaka ubingwa hakuna timu inaweza ikazuia Simba isichukue ubingwa. Msimu uliopita ukiangalia timu ilikosa hamasa, hata tajiri mwenyewe alijiweka pembeni, na ndio maana akatuomba msamaha mashabiki, wana Simba nisameheni, timu nimeiweka pembeni, sasa hivi nimerudi. Na ndio maana sasa hivi unaona Simba, yaani msimu huu tumeamua kuanzia sisi mashabiki. Mimi nimetoka wapi? Si Makumbusho hapa wapi? Sio Bomba Mbili? Ndio ujua msimu sisi tumeamua. Nimetoka Makumbusho hapa ni papa Bomba Mbili. Huu msimu mimi nimeamua, nataka ubingwa, nataka kombe la shirikisho. Ahmed Ally anasema huu msimu anaiona timu ikicheza nusu fainali. Ahmed Ally jicho lake la pili. Sisi mashabiki tunaiona timu hii ndio timu tutachukua ubingwa au hapa wa shirikisho. Huu kundi Simba ndio timu kubwa, yani ndio timu legend, yani ndio timu kubwa, timu top katika kundi zima. Simba ndio timu yenye CV kubwa. Mwarabu nani? Mwarabu ana CV kumpita Simba. Bingwa Tunisia sisi hatusumbui msimu, sisi tunachukua ubingwa wa Afrika, tunachukua ubingwa wa ligi kuu. Hizi salamu tunazipeleka. Hakuna timu inaweza kumzuia Simba asichukue ubingwa katika ardhi ya Tanzania. Tumeamua kwa uchawi, kwa mpira uwanjani hatuwezi, kwa sababu tuna kikosi kipana. Wakinunua mechi hatuwezi, si kwa pesa, kivyo vyote.
Bwana, umeona kocha mpya wa mtani jana?
Mkocha hamna kocha bwana, kuna kocha mle? Kocha kacheza mechi ngapi? Kocha yani kacheza michezo 6, Kasare michezo miwili, kafungwa michezo minne. Huyo kocha mpya sio shida.
Timu ilikuwa mpya ile, wachezaji walikuwa wapya.
Wewe unamjua kocha vizuri hivi? Unamjua kocha? Umemwona mtaalamu yule mzee Masuti? Unamjua Masuti?
Masuti nani?
Fadlu Masuti, ushawahi kumwona bashati la 200 yule? Yule kocha baba, kocha ana CV, ana diploma, anajua abadilisha vipi mchezo. Mechi ya Pamba si uliona alichokifanya? Umekiona? Kapumzisha tu watoto wote. Wewe ile Simba msimu ulioisha unaweza kumweka Shabalala benchi. Simba msimu ulioisha unaweza kumweka Shabalala kwenye ubao. Lakini Simba hii Shabalala kwenye ubao, Kapombe anataka kwenye ubao, kila mtu anataka kwenye ubao na fresh. Ndio maana timu kikosi kipana. Simba na kikosi kipana. Ukiona timu inacheza, yaani ukiona timu inacheza wachezaji ndani na wa nje tofauti, hiyo sio timu kubwa. Hiyo sio timu kubwa. Yanga wamepoteza mechi, wanakwambia kwa sababu kuna wachezaji wanne hawapo. Wamepoteza CV ya timu kubwa. Timu kubwa yoyote ilipo, wowote anaoanza na performance ni ile ile. Ndio maana kikosi kipana, ndio Simba. Simba sasa hivi timu napiga mpira mkubwa, mechi ngumu na Pamba, lakini Shabalala yuko benchi. Haujamwona Shabalala yuko benchi? Haujamwona kaka benchi? Kashika tu kichwa hivi Shabalala. Ndio maana kikosi kipana. Mimi napotaka matokeo, hata kucheza Omari Omari napata matokeo. Omari Omari kaingia juzi, matokeo nimepata. Wewe unatumia nguvu zako hizo. Wewe una nguvu unatumia.
Kwa tabu sana hiyo.
Sisi mpira babu, mpira fitina.
Tabu sana hiyo.
Sisi msimu tumeamua, ndio maana ubaya ubwela. Ukileta fitina sisi tuna fitina kuliko wewe. Wewe una fitina kutushinda sisi. Sisi tuna waganga mpaka Kigoma. Tuna mganga na nikanguo hivi juu hamna kamba. Sisi tunaye. Wewe unaye mganga huyo. Huu msimu kazi wa nani msimu huu? Kazi na hii inatoa onyo kwa Yanga. Furaha yenu ya mwisho kushangilia jezi.
Kwa maana yake mnawapumulia.
Yaani furaha ya mwisho Yanga kushangilia jezi. Hawana furaha nyingine yoyote. Waendelee na sikukuu yao, sana wanatembeza vijora. Maana Yanga sasa imekuwa salamu, wanatembeza vijora kila sehemu. Vijora tu wanagawa vijora ndo kazi yao. Wewe ukiona timu imefikia hatua anashangilia jezi, mpira umeisha. Sisi hatushangilii jezi.
Kwa maana yake furaha yao mwisho ni jezi pekee, mchezo wao dhidi ya Al Hilal ni vipi?
Jezi Hamna Yanga, narudia kwenye kundi. Yanga akipata pointi 3 ili kundi na hata kushangilia mpira.
Ah, she.
Ili kundi la Yanga akipata pointi 3 na hata kushangilia mpira.
Yaani ashindwe kupata ushindi Jumanne.
Narudia kila siku. Nisikilize. Sisi wataalamu wa mipira, mimi ni kocha, nina leseni kubwa ya CAF Pro. Kwa hiyo mpira naujua. Yanga decline of performance. Kiwango kimeshuka kitaalamu sisi hapa.
Hiyo kitaalamu sasa.
Yaani kitaalamu, kama sio kocha hawezi kuelewa. Yanga na decline of performance. Unaelewa vizuri? Kikosi ni kile kile. Angalia matokeo ya msimu ulioisha na msimu huu yanafanana.
Amekuja mtaalamu mpya sasa.
Mtaalamu nani kocha anacheza? Nisikilize. Mimi kocha. Sisi makocha hatumfundishi mchezaji kucheza mpira. Sisi makocha tunaleta mbinu kwenye kikosi. Unanielewa vizuri? Kazi ya kocha huwezi kumfundisha Chama mpira. Chama unaweza kumfundisha mpira? Aziz Ki utamfundisha mpira? Kocha unaleta mifumo. Kwa hiyo kama unakuja na mifumo, wacheza mchezaji mlevi, mchezaji mlevi.
Sasa mifumo si ndio hii ya Ujerumani inakuja.
Leo Jumaa ngapi? Si Jumapili. Leo si Jumapili. Tembea baa za mjini 4. Ukimkosa mchezaji wa Yanga anakupa hela. Baa 4 za mjini ukimkosa walevi.
Wana mechi Jumanne bwana, wamepumzika.
Walevi wale sio walevi. Mechi ya Jumanne wale walevi wale. Alipokuja tu mara ya kwanza alisalaka hataki mlevi. Ndio utakuja wale walevi. Simba mtu tulichokifanya sisi kabla kukusajili hataki mlevi.
Kocha risala yake ya kwanza.
Kocha mpya alipokuja tu hataki mlevi.
Kwanza cheza nani pale sasa?
Nani? Ndio kaambia mimi sitaki mlevi, kama wewe mlevi tafuta timu. Kwa hiyo Chama sasa hivi ana kazi. Chama bila pombe haendi uwanjani. Chama bila pombe uwanjani hachezi mpira.
Nani mwingine? Azizi Simba lakini atacheza.
Aziz Ki umemwona mzee wa shisha. Mzee wa shisha, Msonda, Zambia yote pombe. Kuna mtu anaweza bashuri.
Sonda kaokoka.
Simba mastazi yote. Simba umkuti mchezaji analewa. Kwanza principles za Simba za msimu tulioweka, mpango mkakati. Tajiri kawaita wachezaji wote. Masaa 18 wamekaa chumbani wanakaa wana discuss. Timu yangu sitaki mlevi, sitaki starehe, na kila mchezaji wa Simba kaikoa kifaa popote anapoenda anaonekana yuko wapi. Marufuku. Ubingwa wa Afrika, tunataka ubingwa wa ligi kuu na hamna mtu kutuzuia sisi. Kivyovyote ubingwa sisi tunachukua. Do or die. This is Simba Sports, the champion. Na wana tumekosea logo kuweka hapa, waende shule wakasome. Wanainadi jezi yetu tumekosea logo kuweka klabu bingwa hapa. Waende shule wakasome. Ile logo ni ya CAF. CAF kuna mashindano mawili. Wao logo yao ina bingwa, sisi na shirikisho. Waende shule wakasoma, siropoe kwenye vyombo vya habari. Msiongelee Simba vibaya. Simba ina historia kubwa kwenye nchi. Simba tuna historia kubwa kwenye hii nchi sisi hapa.
Moja tu kwa
Historia kubwa ya Simba sisi tulioileta ambayo hata hali hana. Sisi hapa ndo tumemleta rais wa mpira duniani hapo kwa Mkapa.
Kamera zote za dunia CNN, WW, wote zilikuja kwa Mkapa. Wanamwangalia yule pale Simba. Wewe unasemaje? Injinia mwenyewe alikuja pale na mwangalia Mkapa. Wewe unasemaje? Wewe unajua Simba vizuri. Injinia angemuona rais wa mpira bila Simba? Angemuona injinia? Injinia angemuona Arsene Wenger bila rais ya Simba? Alikiba msanii mkubwa kapewa dakika 2 tu za kuimba. Dakika hizo mbili dunia yote inaangalia. Wote wameacha kufanya kazi Ulaya, Uingereza, wanaangalia Simba. Wewe ubishe nani? Simba timu kubwa.
Na klabu yenu inaongea Kiingereza Klabu yenu inaongea Kiingereza.
Eh? Wote kwanza kanikumbushe Sadele rafiki yangu. Nakupa homework leo. Mfanye hii nataka kwenye kambi kambi za wachezaji. Mfanye leo review. Nenda kule Simba. Kwanza ukiingia pale Bunju, speaking English only. Don't mix another language. Hamna kuongea Kiswahili pale Simba ukienda. Utasikia move move cha hey, come come come. Hey, move pale Simba.
Mandala, Mandala.
Kwa ndugu zetu.
Mandala.
Kwa ndugu zetu. Mkude rusha hiyo.
Mandala, mechi yenu dhidi ya Bravos kitaalamu mmehitaji?
Nini?